Naitwa Oria Tibim, Mr. Speaker. Na Oria Tibim ni kijana mdogo ambaye anaenda kuchukua kiti ya Senate 2027 Siaya County.
Hawezi.
Na nimeona, Mr. Speaker, nimeona mavijana wanamuka, Mr. Speaker. Na sisi tulishasema 2027 vijana wanachukua hizo nafasi, Mr. Speaker. Kama sijaenda hapo, Mr. Speaker, mambo ya gavana wa Meru. Last time tulijaribu sana tukapigania umama. Wakasikia venye tuliongea. Lakini this time tena wakakuja chini ya maji wakatoa huyu mama. So mimi naweza sema tu gavana wa Meru, don't force it. Kama imekuja hivyo wacha tu iende. Juu last time tulipiga tukawakataza, wakakataa kusikia. Wakapewa kitu kidogo kidogo, ukatolewa, ukanini, ukapelekwa Senate, uka succeed. Sasa tena ndio hiyo wamekuja wamekutoa. So nataka kuambia MCAs. MCAs ndio maana mimi Mr. Speaker, mimi siwezi enda kwa hizi kiti ya MCAs. Mimi sio mtu anapenda corruption. Ndio maana nimesema naenda Senate. Watu kama wakina Kawira Mwangaza, mama anasumbuliwa, mimi kama Oria napigania watu. Hakuna Senate mwenye anaweza impeach mtu yeyote. Then mtu anapata justice. Ndio maana naendea Senate. So Mr. Speaker, ma MCAs wafanyi kazi. Ma MCAs wafanyi kazi. Unapata kazi yao wanakimbilia haraka haraka kuimpeach watu. Wa Dimples ako hapa. Afanyi kazi. Yeye kitu anaweza tisha best ni chapati. Mashini ya chapati, Mr. Speaker. Ndiyo anatisha. Na unapata pesa inatolewa na national government ikikuja kwa county. Huyu jamaa anakula yote na maslay queens. Then huyu jamaa amejificha kwa mguu ya Raila na kwa mguu ya Ruto. Two big elephants. So hawezi tolewa. Na unapata mama kama Meru mwenye amekataa mambo ya corruption, mwenye amekataa mambo ya bribe, anaimpeachiwa kwa sababu hawezi ingia kwa mguu ya hao watu. So tunataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tumechoka na mambo ya governorship. Hii mambo ya governorship itolewe, tubaki na wa MPs tu. MCAs pia watoke, Mr. Speaker. MCAs watoke juu hakuna kitu wanafanya. Kikuja hapa Lower Savannah tuko na mwingine, kitu anaweza fanya kubwa ni kukununulia chai ambao.
Haukupiga kura hapa wewe.
So nataka kusema hivi, mimi kama Oria Tibim, hiyo mambo imefanyika kwa mama Kawira Mwangaza, sisi kama wananchi tumecondemn na tujakubaliana nayo. Na gavana yoyote mwenye atakuja hapo Meru, pia wewe tunataka kuona ni nini unafanya. Kama wewe utakubaliana na kupeana bribe, pia sisi wananchi tutakutoa. Mr. Speaker, nikienda kwa government, hakuna venye Macharia anaweza sema alipatiwa order na nani? Alipatiwa order na nani? Ati asionyeshe mambo za votes na nani? Hii kitu ilikuwa pure indication ya kwamba Raila Amolo Odinga never wanted the presidential, never wanted this seat of president. So therefore, tuache kupimwa. Sisi wananchi tuache kupimwa. This time round hatukuna mtu ataenda maandamano, hakuna. Wewe kama uko ready na kwenda maandamano, enda tu peke yako. This time round mavijana wamekataa, hakuna kuenda maandamano. Hautatumia watoto wa watu kuenda maandamano then wewe unaenda kwa government. Nothing like that. We kama kijana unataka kuenda maandamano, uharibu future yako, sauri yako. Unabaki hapo kwa barabara, mama yako ako huko analia vichungu sana. Au wanasiasa wanango huruma, hawananga. So we kama unataka kuenda maandamano, sauri yako. Sauri yako. Na tuache ukabila. Ukabila ni dawa mbaya sana. Ukabila is a bad evil. Ukabila is a Beelzebub. Ukabila ni Beelzebub, Mr.